Kwamba kuna haja ya kuajiri madaktari wa humu nchini waliohitimu kabla ya kugeukia ajira kutoka mataifa ya nje. Sisi Wakesho, KTN Leo, Wikendi.
Na viongozi kutoka kaunti ya Isiolo sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama wa eneo hilo siku moja baada ya wafugaji wanane kuuawa. Viongozi hao wakiongozwa na mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti hiyo Abdul Bahari wameilaumu serikali kuu kwa kutelekeza eneo hilo kufuatia mauaji hayo ya hivi punde ambapo wafugaji wengine wanne walijeruhiwa vibaya.
Wavamizi wasiopungua 100 wanaoaminika kutoka jamii ya Warendile wanasemekana kuwavamia wenzao kutoka jamii ya Waborana katika kijiji cha Komu, eneo la Merti, kaunti ya Isiolo, na kuiba mifugo zaidi ya 4,000 wakiwemo mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia.
Sisi naonekana tunaachiwa, sisi hasa wafugaji, tuendelee kumalizana katika sehemu zote. Nasema hivyo kwa sababu miaka mbili iliyopita serikali walichukua mabunduki zetu za Isiolo County zote, na wakati huo huo wanapeana bunduki katika ile group zingine ambaye sisi tunazozana mara kwa mara.
The government takes very stern action against people who are responsible to make sure that they are arrested, they are charged in court of law, and whatever the law says is taken. If it's passing even a death sentence against them, that is what will deter these guys from continuing this kind of things.
Mauaji haya ndiyo ya punde zaidi baada ya tukio jingine kufanyika mnamo mwezi Machi ambapo watu wasiopungua 10 waliuawa kufuatia mzozo wa maeneo ya kuwalisha mifugo.
Vile tuko sasa hivi ni wakati wa ukame. Wale wengine ambao wamebaki katika wafugaji, wale wengine ambao wamebaki katika sehemu hiyo wametoroka, na mahali ile wametorokea ni mahali ya kifo tu, kwa sababu mifugo yao wataendelea kufa, kwa sababu sehemu hizi zile wanatorokea hakuna malisho yoyote. Mwaka huu huu mwezi wa 3 katika sehemu hiyo hiyo watu 9 waliuawa pia na wajambazi kama hawa ambao ni wakora, wanajulikana mahali wanatoka, na nashangaa kule wanatoka hakuna serikali ama nini.
Mbali na kutaka uchunguzi ufanyike haraka na mifugo urejeshwe, viongozi hao walifafanua kwamba tatizo kuu katika kaunti ya Isiolo ni ukosefu wa lishe na sehemu mwafaka za kuwalisha mifugo wao, hali ambayo huchangiwa zaidi na ukame ambao umekuwa ukishamiri katika eneo hilo.
So we don't want our people to lose their lives and also their properties. The animals which has already been taken, we need immediate action so that our neighbors should just return them to them. Because that one has got economic impact for our own community who are actually the pastoralists.
When such incidents happen in other places or other counties, you will hear intervention even from the highest offices, including even the presidency and the minister himself. But for a long time now, every time such things happen in Isiolo, you never hear even a word of condolences. So the question in our mind is, are we not Kenyans?
Ingawa idadi ya waliofariki ni 8, polisi wamesema huenda idadi hiyo ikapanda pindi watakapopata taarifa kamili. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni mtoto wa chifu aliyepigwa risasi tumboni. Kwa sasa majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Merti.